Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti hapa bwana picha zake za zamani kama saba katika mwonekano ule aliokuwa nao wa zamani, mwonekano fulani hivi wa unene, na watu wengi sana by the way wameweza kumsifia kwamba alikuwaga ni mzuri na nini na nini, kwamba bwana sasa hivi amekuwa mwembamba, ameharibika, anakuwa kama mshumaa, wengine kama sindano, wengine sijui kama nini, yani kila mmoja ameongea lake kwamba bwana mwonekano wake wa sasa hivi haufai, hauendani naye kabisa, ameharibika, amekuwa mbaya. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti hizo picha alafu na kusema kwamba enzi zangu za minyama minyama. Anasema kwamba leo ni wafurahishe wabongo wapenda manyama nyama. Mimi mwenzenu hata msemaje huku sirudi tena. Huu mwili labda kama ningelikuwa naishi Bongo, ila huku napoishi huu mwili ningedoda au ningepata walamba midomo. Keki moja kucheka. Wale jamaa wenye private jet hii mili hawataki hata kusikia. Hata house girl wake hataki awe na huu mwili. Kwa huku kwetu bode za hivi zina attract wanaume maskini tu. Mnikome, siwezi kunenepa katu. Kaeni wenyewe na hayo makalio makubwa, muendelee kulalamika vitu vinapanda bei. Kwa kimoji. Na eti kaeni wenyewe na hayo makalio makubwa, muendelee kulalamika vitu vinapanda bei. Anasema je, ni kitu gani kimenisaidia mimi kuweza kukonda mpaka upepo ukija na pepesuka? Aisee, siri ninayo mimi mwenyewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I still prefer you in this size. Picture namba 2 na namba 3 tulikuwa wote hapa ni Atlantic Beach Dubai. Mpiga picha ni mmoja, Laugh out loud. Hata hilo kwamba hata hiyo with your baby pram tulikuwa Dubai Mall. Jamani enzi hizo. Mange Kimambi akaja akasema yap, hizo picha zote ulipiga wewe Captain. Mwingine pia akaja akasema kwamba namjua huyu Mange. Anasema kwamba ulikuwa mzuri alafu mashallah. Akaja akasema hata wewe my sister. Huyu mwingine pia akaja akasema basi sawa, baki na wembamba ila badili nywele jamani. Huo naweka hata za aina nyingine, maana du huo mwili unakuwa kama mwamvuli na hizo nywele zako. Eti nywele kwenye mwili wa Mange Kimambi unakuwa kama mwamvuli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila sisi wa Bongo mwembamba kama wewe kitandani wanaume hatuenjoy kabisa. Ndio maana tunapenda wenye minyama nyama. Unalala na dada mwembamba kama wewe, yani hadi unafikiria kinachomwa na mifupa ni uroho. Kwamba yani mpaka hadi unafikiria nikichomwa na mfupa ni uroho wangu mwenyewe. Yakaja akasema kwamba du, hadi wewe unaongea maneno kama haya. Yakaja akasema mbona ulikuwa mzuri sana Mange Kimambi? Yani kiufupi, yani kipi kimefanya ujikondeshe kama samaki wa kubanika? Yakaja akasema kwamba dada Mange, hii ndio ulikuwa pisi supu. But still you are so beautiful my sister, be blessed. Mwingine pia akaja akasema yani nikwambie kitu my friend, huo mwili kwamba huo mwili unautamani sana lakini huwezi kuupata tena kutokana na roho yako ilivyokuwa mbaya kwa sasa. Mwingine akaja akasema mimi pia wembamba na upenda but minyama ya uchokozi pia private jet zisinge kuacha. Kwamba mie pia wembamba na upenda but vinyama vya uchokozi pia private jets zisinge kuacha. Kauso kalibaki prate. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi enzi za uhai wako. Akaja akasema Mange Kimambi hayo ndio mafiga au body figures ya kipare. Hebu rudi kwenu kumenoga dada. Akaja akasema kwamba hebu tizama mwenyewe ulivyokuwa. Asikwambie mtu ulikuwa vizuri mno hapo kwenye minyama nyama. Akaja akasema ulikuwa mrembo sana, sema nisingekutongoza, uso wako umekaa kwa kisasi sana.
Yakaja akasema kumbe hili lidada lilikuwa lizuri hivi alafu limejiharibu lenyewe aisee, jiheshimu basi. Yakaja akasema unataka uwachape wabongo, kwamba unataka uwachape wabongo. Huyu Mange Kimambi huyu dada du, jana tu nimetoka kumuona. Yakaja mwingine akaja akasema aisee, ulikuwa pisi kali sana, hivi umekuwaje? Amesema kwamba alafu umekoma, asi hivi umekonda umekomaa dada yangu mpaka sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli skini mpaka anaogopesha. Anasema kwamba yani kidogo tu mimi nikaanza kujiuliza hivi ni wa kawaida au mgonjwa. Ale kidogo basi nyama, lakini mpaka nyama ya wowowo namficha kwa pani. Kwamba hakuna ale nyama, kwamba ale basi nyama. Sijui hapa ameandika manini huyo. Kwa sababu kwamba ukiwa bonge wago unakuwa na ka baby face kinyama. Yakaja Mange Kimambi akamwambia kwamba ndo pekee nachomisi kwenye kuwa bonge ni kasura kazuri ka baby face. Nikikonda sura na komaa kama simenti. Yakaja akasema wanawake wanene mna nafasi kubwa katika moyo wangu. Mungu awabariki sana na awape afya njema. Anajiita Msomali mweusi. Akasema hatimaye na sisi tumefikiwa alhamdulillah. Eti hatimaye na sisi tumefikiwa alhamdulillah. Yakaja akasema kwamba nawapenda sana walai. Tena nawapenda mno nyie vibonge. Kwa sababu kwamba asante na ubarikiwe sana. Kwa sababu kwamba barikiwa na wewe sana mama, nawapenda wote. Yakaja akasema pia Batuli akaja akamwambia kwamba nimegundua kwa wazungu stoboi. Huyo ni Batuli. Mange Kimambi akaja akaweka hii moja ya kucheka. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi hauonekani mwembamba kiasi hiki, tusidanganyane. Na kama hivyo ndo wazungu wanapagawa basi du hawana akili. Kwa sababu kwamba ukikaa uumii makalio kweli dadangu. Yakaja akasema Paulo wewe sana nimecheka. Kwa sababu kwamba huko sio kukonda jamani, ni umenyonyoka. Mwingine pia akaja akasema du, huku kukonda hivi kwa Tanzania hapana. Mpaka nanili huu inakonda. Mwingine pia akaja akasema umekonda sana bwana. Mwingine akaja akasema Mange Kimambi nataka kukonda kama wewe, ikibidi niwe zaidi ya wewe, ila siwezi kutumia app yako, nimejaribu nimeshindwa. Kwa sababu kwamba ukiwa na vinyama unapendeza kweli. Sasa hivi kimbunga kikitokea dada tu Ayani Redi anapitisha bakuli la michongo. Kwamba anapitisha bakuli la michango kusafirisha mwili kuja Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa heshima ya chama tunaomba urudi hiyo before, wewe ni moto na ulikuwa unaonekana pia moto, ulitukosea sana kukonda. Akaja akasema hatimaye Mange anibloko, anaona siwezi mfanya kitu tena. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio kwa ubaya, ila hiyo ya suruali nyeupe sijui inacheka nini. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba na hicho kiatu cheusi ni saizi yako kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema kwenye hiyo bwanga white umependeza sana. Kwani tukicheka pia tunawekewa block. Sasa kwamba Mange ukini block poa tu, si umeamua, ila hizi picha za wembamba uko kama mshumaa vile. Nisipoonekana huku ndugu zangu basi ndio nimesha blockiwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.